Vikao vilivyochuja vikatuona sisi watu watatu, mimi, Bwana Twahiri Bakari Kiame na Melkadis Josephine Mchungu. Tuliletwa uwanjani, tulipita huku na kule kuomba kula, na hatimaye mulitupigia kula, na mimi ikaonekana kuzidi kula na wenzangu kupungukiwa kwa kula. Si kwamba nilishinda. Kama ningeshinda siku ile ile, ilikuwa niwe tayari kwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Baada ya kuchujwa kuanzia kata, wilaya, mkoa, taifa, ina maana sisi wote watu watatu ilikuwa tuna uwezo wa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Hatimaye jambo lile likanirudia tena mimi, ndugu yenu, mtumishi wenu, kijana wenu Mohamed Ismail Maundu. Sasa tumekuja hapa, mimi peke yangu nimeshika bendera tu ya kukipeperusha kwa Chama cha Mapinduzi. Ili chama kiweze kupata ushindi, ni lazima mimi na Bwana Kiame tuungane pamoja. Ili chama kiweze kupata ushindi, ni lazima mimi na Josephine Melkadis Mchungu tuungane tuwe kitu kimoja. Ili chama kiweze kushinda, ni lazima mimi pamoja na nyinyi wote, pasina kumwangalia Maundu ni nani, anatufaa vipi. Ndugu yangu Bwana Kiame amezungumza vizuri sana. La kwanza tunasema tunapeperusha bendera nini ya chama. La kwanza ambalo utoke nalo hapa, tunatakiwa tukipambanie Chama cha Mapinduzi kishinde. Kwa hiyo niseme kwamba wale wote ambao walikuwa wa kundi langu, niwaambie sasa hivi makundi hakuna. Tunawaombeni sana, lile sasa limekwisha. Wote tuungane tuwe kundi hilo moja. Ni kundi gani? La Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Na wewe wa kundi langu ambaye ulikuwa kwenye kundi langu ukambeza ambaye alikuwa kwenye kundi lingine, wewe unipendi mimi. Kama kweli unanipenda, kwa kuwa mimi ndo nimeteuliwa, basi nyinyi ambao mlikuwa katika kundi langu ndio muwe wanyenyekevu zaidi kwa wale wenzetu wengine, ili tuweze kuungana kwa pamoja. Nawaombeni sana, haya majambo si mageni, tumeyafanya juzi kwenye serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, tulikuwa tuna makundi, lakini baada ya kuisha kura za maoni tulishirikiana kwa pamoja na chama kilishinda kwa kura nyingi sana. CCM oye! Na wewe kama unaona uwezi, basi wewe ni mgeni ndani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinafahamu utaratibu wake, na makundi haya hayakuwepo hapa tu ndani ya kata, hata wilayani yalikuwepo, hata mkoani yalikuwepo, hata taifa yalikuwepo, lakini sasa hivi yote yamekufa, limebakia kundi moja la Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo naombeni yale ambayo tuliyafanya kipindi kile, basi twendeni tukayafanye na awamu hii. Mimi nitafurahi zaidi, kwa sababu sisi watu wa Vikindu tunahitaji maendeleo siku zote. Ili mtu aweze kukuthamini, basi umheshimu. Hii miradi tuliyopata awamu iliyopita ya bilioni 5 na milioni 600, basi awamu hii tupate miradi ikiwezekana ya bilioni 10 na zaidi. Lakini tutaipata vipi hiyo miradi? Endapo pale tutazikusanya kura nyingi sana za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Na mimi niwakumbusheni, zetu sisi ndiyo zitanyanyua wilaya ya Mkuranga. Kura zetu sisi Ndiyo zitanyanyua mkoa wa Pwani, na kura zetu sisi ndiyo zitatuongoza kwenye taifa zima la Tanzania. Naombeni sana, twendeni tukafanye hayo, turudi, twendeni tukashikamane, wanachama wa Chama cha Mapinduzi.